Kwa kweli ni baada ya kusikia hizo taarifa nikaja, nilivyokuja ndio waandishi wa habari mnavyoona hali ya halisi, mpunga wangu wote heka nzima umekwenda, haupo hata ule wa kuchota, hata kile kikitini kimoja hakipo. Yani mpunga nimekuta limeshakuwa tope, mpunga wote limekuwa jangwa.
Jumla ya zaidi ya ekari 6 za mashamba ya mpunga, mahindi, mihogo, viazi pamoja na miti yameharibiwa na maporomoko ya udongo ambayo yametokana na mvua kubwa ambazo zinaendelea kunyesha mkoani Geita. Tukio hilo limetokea kwenye mtaa wa Nshinde, kata ya Nyankumbu mjini Geita, ambapo zaidi ya wananchi 20 wamedai kuathirika na maporomoko hayo ambayo yameharibu mazao yao.
Ni takriban kilomita 10 zimenichukua kuweza kufika katika eneo hili ambalo linasadikika kupatwa na kimbunga na kupatwa na maporomoko ambayo yamepelekea kuharibu vyakula vilivyopo katika eneo hili. Nimezungumza na baadhi ya wananchi ambao wameelezea kuathirika na hali hii ambayo imejitokeza.
Mimi naitwa kwa majina, naitwa Neema Manyama.
Vitu vyako kuharibika.
Hapa tumekutana na tatizo la maporomoko kama kimbunga. Hii kimbunga imetokea kule juu ikaingia ikafunika chakula, imefunika hapa mazao, imefunika mashamba ya viazi na mihogo, ikafunika mpunga. Kwanza nilipofika hapa kutoka kule nilikuwa nakuja shambani, kufika pale juu lilipoanzia nikaangalia, kwanza nilichanganikiwa, nikabaa, nikaangalia kuja huku nikaona mchanga kama ziwa, kuja kuangalia kumbe mashamba yamefanyaje, yamesombwa na maji. Nikaangalia nikaja huku nikapata puresha, sikuweza kuvumilia kukaa huku, maana rosi iliyotupata ni kubwa. Kwanza imetufunikia mazao haya ndiyo tulikuwa tunatarajia ya kula na watoto na familia na kusomesha shule.
Mimi kwa majina ninaitwa Maandamano Ezekieli, mimi ni mkaji wa 14 Kambarage, lakini kwa upande wa hapa nina shamba lina heka 2. Nilikuwa nimelima mpunga ulikuwa umekaribia kuiva, ulikuwa umebakisha wiki 2. Ilikuwa ni Jumatatu, nikapigiwa simu na yule kijana anayenitumia kuhamia ndege, ananiambia mpunga wako umefunikwa. Nikamuuliza umefunikwa na nini? Maporomoko makubwa, kimbunga kilianguka Jumapili jioni saa 12. Kwa kweli ni baada ya kusikia hizo taarifa nikaja, nilivyokuja ndio waandishi wa habari mnavyoona hali ya halisi, mpunga wangu wote heka nzima umekwenda, haupo hata ule wa kuchota, hata kile kikitini kimoja hakipo. Yani mpunga nimekuta limeshakuwa tope, mpunga wote limekuwa jangwa. Siwezi hata kulima hata miaka ijayo, labda miaka ijayo hata 5 ndo naweza nikaanza kulima kwa hali halisi unavyoiona.
Jina yangu naitwa Neema Matias kutokea Geita. Mimi ndo shamba langu hili la heka 1 limeharibiwa sana na haya maporomoko. Mpunga nilikuwa nimeshakaribia kuvuna, sasa hivi mpunga wote umeenda na maji, maporomoko, matope yamefunika majaruba yote. Mimi leo nimeathirika zaidi, maana nilikuwa nategemea nasomesha watoto wangu hapa, nalipia hapo karo, chakula, maana sasa hivi nimekoswa kabisa. Naomba tu serikali itusaidie wote tulioathirika hapa.
Wananchi wanadai tukio hilo la maporomoko limetokea mara ya pili sasa.
Safari ya pili. Safari ya kwanza imetoka mwaka 2006, lakini lenyewe lilitokea usiku na hiyo mvua ilikuwa ni kali sana, ilikuwa ya radi. Lakini hili lilitokea, hili lilikuwa na mvua ndogo ndogo, ilikuwa sio kali sana. Kwa hiyo hii ni safari ya pili.
Kwa hapa serikali hususani kama ubalozi wangu shina namba 3, yani hapa ni janga kubwa, labda serikali ijaribu kutufikiria kwa watu wangu walivyokumbwa na sakata la njaa hapa sasa hivi chakula hawana hata kidogo, hawawezi wakapata hapa kujikiti mahitaji yao.
Naye mwenyekiti wa mtaa wa Nshinde Edward Lukonya ambaye amefika na kuona uharibifu mkubwa wa mashamba kwenye maeneo hayo ametumia nafasi hiyo kuiomba serikali kuona namna ya kuwasaidia wananchi hao ambao vyakula vyao walivyokuwa wamelima vimeathirika na maporomoko.
Asante. Kwa majina naitwa Edward Lukonya Mwalimu, mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Nshinde kata ya Nyankumbu. Mimi nilikuwa jana majira ya asubuhi nikapigiwa simu na mwananchi wangu kwamba kuna tukio huko limetokea la maafa, yani mashamba ya watu yamesombwa na mchanga, yamefunikwa na mchanga. Kwa kweli niweza kufika kwenye eneo hili kuona, kujionea hali halisi.
Baada ya kufika nikaangalia mazao mengi yameharibiwa, yaani mpunga zilikuwa kama hekari 3 na sehemu zimefunikwa zote na mchanga. Pia mazao ya viazi na mihogo zimefunikwa zikiwemo na miti za msepra zilikuwa zimepandwa, lakini zilikuwa zinarushwa mbali. Hali hii hatujui kwamba shida ni nini. Maana kwa haraka haraka unaweza ukaangalia ukaona ni maporomoko, lakini sio maporomoko. Hii hali labda tunahisi pengine labda ni volkano au kimbunga kimetokea, kwa sababu kwa watu waliokuwa karibu majirani, walijaribu kunieleza kama mwenyekiti kwamba wao siku ya Jumapili wakati wa mvua walianza kusikia, yani walisikia kishindo kikubwa puu kama bomu fulani. Sasa baada ya hapo jioni yake kuna mtu mmoja alikuwa anachunga ng'ombe akakuta hali ile sasa kwamba ardhi kubwa imesombwa kama hekari 6. Kiukweli ni jambo la kusikitisha kama mimi mwenyekiti, kwa sababu wananchi wangu wanaozunguka eneo hili wamepata hofu kubwa na mpaka wanashindwa kulala ndani kwa sababu hawajui kwamba ni kitu gani hiki kimetokea. Pengine labda ni hali tu ya mlipuko fulani inayotokea. Ninachokiomba sasa kwa serikali, waje wataalamu waone hali kwamba ni kipi kimesababisha, ili wananchi wawe na amani, kwa sababu kwa sasa hivi hawana amani kabisa. Hii hali imewahi kutokea miaka ya nyuma huko, ilitokea kimbunga na chenyewe kiliathiri kabisa maeneo mengi, lakini kwa hali hii, kupitia fursa hii kuiomba serikali wataalamu waje wafike waone eneo, lakini pia na tathmini wananchi waliopata hasara hii. Hasara kubwa imetokea.
Mtazamaji, nyuma yangu kama unavyoona ni baadhi ya wananchi ambao wamepatwa na kadhia hii inavyosadikika kwamba huenda ikawa ni kimbunga au maporomoko ambayo yameharibu kwa kiasi kikubwa mazao yao ya vyakula, na wameiomba sasa mamlaka au serikali zinazohusika na misaada kuona ni namna gani wanaweza kuja na kuwasaidia na kuwapa wepesi wa kutatua tatizo hili. Kutoka hapa katika mtaa wa Nshinde uliopo kata ya Nyankumbu wilayani na mkoani Geita, mimi ni Joel Maduka.